Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2018 ambapo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.29 ikilinganishwa na mwaka 2017, huku wanafunzi 252 wakifutiwa matokeo kutokana na kufanya udanganyifu. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema kati ya wanafunzi waliobainika kufanya udanganyifu 180 ni watahiniwa wa shule, wakati wengine 71 ni wa kujitegemea, huku wanafunzi wawili wakiandika lugha za matusi. Pia NECTA imezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 381, kati yao 228 kutoka shule ya sekondari ya St. Matthew na wengine 153 wa shule ya St. Mark's wanaodaiwa kufanya udanganyifu. Allen Silvery anatueleza zaidi.
Akitangaza matokeo hayo, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mitihani Dr. Charles Msonde amesema pamoja na kuwa ufaulu umeendelea kuimarika, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa masomo ya physics, hisabati, commerce na bookkeeping upo chini ya asilimia 50, hivyo juhudi za makusudi zinahitajika kuendelea kufanyika ili kuinua kiwango cha ufaulu wa masomo yote.
Ufaulu wa juu kabisa ni ule wa somo la Kiswahili ambao asilimia 89.32 ya watahiniwa waliofanya somo hilo wamefaulu. Aidha, ufaulu wa chini kabisa ni ule wa somo la Basic Mathematics ambalo watahiniwa waliofaulu ni asilimia 20.02 ya watahiniwa wote waliokuwa wamefanya somo hilo. Shule ya kwanza katika mpangilio ule ni St. Francis iko Mbeya, ya pili Kemebos iko Kagera, tatu Marian Boys iko Pwani, nne Ahmed iko Pwani, ya tano Kanosa hii iko Dar es Salaam.
Aidha, Dr. Msonde akaweka bayana hatua zilizochukuliwa ikiwa ni pamoja na kufuta matokeo kwa baadhi ya shule zilizofanya udanganyifu katika mitihani hiyo iliyofanyika Novemba mwaka jana.
Wakati mitihani imeanza kufanyika tarehe 5 Novemba mwaka jana, Baraza la Mitihani la Tanzania lilipokea taarifa kutoka kwa raia mwema akibainisha bayana kwamba siku hiyo ya tarehe 5 pale Tumaini Sekondari Malinyi udanganyifu wa mitihani unaendelea kufanyika. Wanafunzi wa kidato cha 4 kwa kuongozwa na walimu walifanya kazi maalumu ya kubomoa miundombinu ya shule, kubomoa madirisha, nyavu za madirisha na matundu kwenye maeneo mengine ya ukuta, ili wakifumua ile mitihani ipite ile mitihani kule na wanafunzi wakiwa nje pale wa kidato cha pili na cha tatu wachukue waipeleke, ikafanyike kwa utaratibu ule uliokuwa umepangwa na shule. Unaweza ukaona hizi ndio miundombinu za shule zilizokuwa zinabomolewa. Haya shule yani yamewekwa madirisha maalum, yamebomolewa. Madirisha yamewekwa matundu, yamebomolewa kwa makusudi. Tundu hili hapa limefumuliwa ukuta kwa makusudi ili wapenyeze kwamba hapo ndio mitihani itakuwa inapitia. Kufuatia taarifa hiyo na kufuatilia kubainika kwa hayo, katika mkutano wake wa 128 uliofanyika leo tarehe 24 mwezi huu mwaka 2019, Baraza la Mitihani la Tanzania limepitia kwa kina taarifa ya udanganyifu uliofanyika na limeamua mambo yafuatayo. La kwanza, baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 57 wa shule ya sekondari Tumaini Lutheran Seminary. Pili, baraza limekifungia kituo hiki cha Tumaini Lutheran Seminary kuwa kituo cha mitihani mpaka pale baraza litakapojiridhisha kuwa sasa ni kituo salama kuendesha mitihani ya taifa.
Msonde pia amesema baraza limezuia kutoa matokeo kwa baadhi ya shule zinazotuhumiwa kufanya udanganyifu hadi hapo uchunguzi utakapokamilika.
Baraza pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 300 81 wa shule ya sekondari St. Matthew watahiniwa 228 na St. Marks watahiniwa 153 waliotuhumiwa kufanya udanganyifu hadi hapo uchunguzi utakapokamilika.
Baraza la Mitihani pia limesisitiza na kutoa wito kwa walimu na wanafunzi wanaoendelea na masomo katika ngazi mbalimbali kuhakikisha ufundishaji na ujifunzaji shuleni unatiliwa mkazo ili kuongeza kiwango cha elimu nchini. Allen Silveri, Azam News.
Mwenzetu Kakuru Msimu ametembelea shule kinara kwenye matokeo ya kidato cha 4 St Francis yenye wanafunzi 9 kwenye orodha ya wasichana waliofanya vizuri katika mitihani hiyo na kutaka kujua siri ya kufanya vizuri kwenye mitihani ya kidato cha 4 mwaka jana.
Unapofika kwa mara ya kwanza katika shule hii, sio rahisi kufahamu kama kuna wanafunzi wanaendelea na masomo ama la. Mara nyingi ukimya hutawala na mazingira yenye utulivu hulipamba eneo la shule. Kibao kinachoonyesha ufaulu ngazi ya kitaifa kimewekwa tangu kuanzishwa kwake mwaka 1994 na matokeo ya kwanza mwaka 1997 ikishika nafasi ya 17 kitaifa. Kulingana na viongozi wa shule hii, siri kubwa ya mafanikio imetokana na ushirikiano uliopo kati ya wazazi, walimu na wanafunzi wenyewe.
Tunawasaidia, na hapa shuleni sio kwamba tunafundisha tu masomo ya darasani, pia tunawalea. Wapo walimu ambao ni baba na mama kwao. Kwa hiyo wakitutazama wanapata image ya baba na mama nyumbani.
Sisi tuna ushirikiano wa hali ya juu, ushirikiano kutoka kwa walimu, walimu wenyewe kwa walimu, pia wanafunzi kwa wanafunzi, walimu kwa wanafunzi, pamoja na familia yote ya St. Francis. Kuna ushirikiano wa hali ya juu.
Mbali na kuwa kaimu mkuu wa shule, Mwalimu Neema Kimani ni miongoni mwa mazao ya shule hii ambaye amehitimu kidato cha 4 mwaka 2004. Lengo lao ni kuendeleza jitihada katika ufundishaji ili shule hii izidi kufanya vizuri zaidi licha ya kutambua jitihada zinazofanywa na shule nyingine.
Kwa hiyo hapa ni kwamba kuna shule zingine ziliibuka hapo katikati zenye nguvu, hatuwezi tukasema hazina nguvu, tunazitambua, walifanya bidii, walikazana, basi tukapitwa, lakini tukarudi tena kwenye nafasi yetu. Lakini sio tu hapa miaka 5, hata ukiangalia nyuma kuna muda tunaenda tunashuka kidogo, lakini tunarudi tena kwenye nafasi.
Kujiamini, maombi na kusoma kwa bidii ni baadhi tu ya mambo yanayotawala kwa wanafunzi wa shule hii.
Matokeo ya Form 4 wa mwaka 2018 yanatupa nguvu zaidi na sisi ya kufanya kazi kwa bidii, tuweze kuwafikia wao na kufanya vizuri hata zaidi ya wao.
Matokeo haya yametupa nguvu zaidi kutambua kwamba mbingu pekee ndiyo kigezo, ndiyo kizuizi cha sisi hapa kufanya mafanikio. Tunaweza tukafanya vizuri zaidi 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 mpaka tufike kilele cha juu.
Ama hakika ni furaha iliyoje kwa wanafunzi hawa wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya wasichana St. Francis hapa jijini Mbeya. Wote kwa pamoja wamefurahia matokeo ya ndugu zao waliotangulia, lakini kwa mwaka huu wa 2019 wanaahidi kufanya vizuri zaidi ili sekondari ya St. Francis iendelee kushika nafasi ya kwanza kitaifa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Fatma, kuna haki ya kuwapigia makofi St. Francis.
Yaani mpaka urahisi mwili unasisimka.
Unasikia raha, unasisimka.
Yeah.
Hey. No. Hongera sana St. Francis. Kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na NECTA mapema leo yanayoonyesha shule ya sekondari Pwani Mchangani kutoka Zanzibar ndio inaburuza mkia ikionekana kwenye orodha hiyo kwa mwaka wa pili mfululizo. Na Ali Isa amefika shuleni hapo.
Hii ni shule ya Pwani Mchangani, miongoni mwa shule 10 zilizofanya vibaya katika matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 kwa mwaka 2018. Shule nyingine ambazo zimefanya vibaya katika mtihani huo visiwani Zanzibar ni shule ya Kijini ambayo ipo mkoa wa Kaskazini Unguja na shule ya Ukutini ambayo ipo mkoa wa Kusini Pemba. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi baada ya Wizara ya Elimu kusema ni mapema mno kuzungumzia swala hili, nao wanazungumza jinsi walivyopokea matokeo hayo.
Kitu ambacho nakiona kwamba kinachangia masuala haya, kwanza ari ya watoto wenyewe, ukiwachukulia kwamba wazee wengi tumelala zaidi kitaaluma katika kijiji chetu, lakini vile vile ukichukulia katika sekta ya kitalii kidogo watoto wengi wamejengeka tamaa mapema.
Kwa kweli sisi kama wazazi hii hali haikutufurahisha, lakini ndio matokeo yetu yametoka. Lakini naona Sababu kubwa ya hawa vijana wetu ni kutokuyashughulikia masomo yao. Si sababu kabisa kwamba labda kwa kuwa tunakaa ukanda wa pwani huu ikawa kwamba wengi wao wanajishughulisha na harakati hizi za utalii.
Pamoja na sababu mbalimbali zilizoelezwa na wananchi juu ya kutokufanya vizuri katika mitihani ya kidato cha nne kwa wanafunzi wa shule ya Pwani Mchangani, bado wazee wameendelea kusisitizwa kuongeza ushirikiano kati yao na walimu ili kuboresha na kuongeza ufaulu wa wanafunzi. Kutoka Pwani Mchangani, Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.